Karibuni. Mimi naitwa Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA, na leo tumezindua utafiti wa sauti za wananchi, ambapo tumeenda tukawauliza wananchi Tanzania nzima wapatao 1601, ambao ni utaratibu wetu wa mara kwa mara kuwauliza wananchi, je, kuna nini kinachotokea nyumbani kwenu, kwenye kaya zenu, kwenye maeneo yenu. Tukawauliza hili jambo kuhusu swala la upatikanaji wa chakula au upungufu wa chakula au uhaba wa chakula, na tukapata majibu yao, na tumezindua majibu yao leo hii hapa Dar es Salaam. Na swali la kwanza tulipowauliza ni je, kuna upungufu wa chakula pale ambapo mnapoishi? Na asilimia 78 ya wale wahojiwa walisema ndio, kuna upungufu huo wa chakula pale ambapo tunapoishi, na kama tulivyochambua takwimu zenyewe ni kwamba upungufu uko ni mkubwa zaidi maeneo ya vijijini kwa asilimia 84 kuliko mijini asilimia 64. Tukawauliza, je, bei ya mahindi, sio chakula, mahindi hapo mlipo ni shilingi ngapi? Na tukalinganisha na bei ya mahindi kwa bei za jumla. Tulipouliza wananchi ni bei za rejareja, wakatuambia ni shilingi 1253 kwa wastani wa Tanzania nzima, ndio bei ya rejareja ya kilo moja ya mahindi. Lakini ukiangalia, ukilinganisha na ripoti za Benki Kuu, bei ya mahindi kwa jumla, bei ya jumla ilikuwa ni shilingi 852 ilipofika mwezi wa 12 wa mwaka jana 2016. Lakini ukiweka na uwiano na mfumuko wa bei, inflation, bei ya mahindi ingepaswa iwe kwenye shilingi 432. Ingekuwa na mwenendo ule ule wa mfumuko wa bei au inflation ya kawaida. Kwa hiyo hapo message ni kwamba bei ya reja reja ya mahindi kwa wastani wa Tanzania nzima ni mara tatu ya ile bei ambayo ingepaswa iwepo tungefuata mwenendo wa mfumuko wa bei, inflation. Tukawauliza wananchi maswali mengine kidogo ya msingi, kama walikuwa na wasiwasi wa kuwa na upungufu au uhaba wa chakula kwenye kaya zao. Swali la kwanza, je, mna wasiwasi huo wa kupata upungufu wa chakula kwenye kaya zenu? Mwezi wa 9 mwaka jana ilikuwa ni asilimia 45 ya Watanzania walikuwa na wasiwasi huu. Tulipowauliza tena mwezi uliopita, hiyo asilimia imeongezeka, imekuwa sasa ni asilimia 65. Kwa hiyo theluthi mbili au ya Watanzania wana wasiwasi huo. Lakini watu wanasema wasiwasi ni hisia tu, haina uhalisia. Kwa hiyo tukachimba zaidi, tukauliza, je, uhalisia, je, hapo mnapoishi kulikuwa na je, mmepitia kuwepo kwa hali ya kutokuwa na chakula cha kutosha kulisha kaya nzima pale pale hapo mlipo? Je, mmekuwa na upungufu wa chakula au uhaba wa chakula mpaka ikapelekea kwamba hamtaweza kulisha kila mtu ambaye anaishi kwenye hiyo familia? Na asilimia 43 walituambia ndio mwezi wa 9 mwaka jana. Imeongezeka, imekuwa sasa nusu ya Watanzania. Asilimia 51 wamepitia tatizo hilo la kukosa chakula cha kutosha kuwalisha Watanzania, wanakaya wote. Na swali la mwisho tukauliza, je, kuna mwanakaya yoyote yule ambaye hakupata hata mlo mmoja na amelala na njaa katika kaya yenu? Ili tujue tena kwa undani zaidi uhalisia wenyewe wa tatizo hili. Na mwezi wa 9 tulipouliza hilo swali, tulikuta kwamba asilimia 21, kaya moja kati ya kaya 5 za Tanzania walikuwa na tatizo hilo la mtu angalau mmoja kulala na njaa. Tuliporudi mwezi uliopita, hiyo asilimia imeongezeka kutoka 21 mpaka 35. Kwa hiyo hii ni kaya moja kati ya tatu Tanzania ambapo watu wanalala angalau mmoja bila kupata hata mlo mmoja siku hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa muhtasari ni kwamba watu wana wasiwasi Tanzania hii kwamba watapata upungufu au uhaba wa chakula, na katika uhalisia wenyewe idadi ya kaya ambazo zinajikuta hazina uwezo wa kumlisha kila mtu kwenye kaya hiyo, au idadi ya kaya ambapo watu wanalala na njaa imeongezeka Kati ya mwezi wa 9 wa mwaka jana 2016 na huu mwezi wa pili ulioisha hivi karibuni.